Wasiwasi unapoongeza uzito wa mwili. Hii ni taarifa kuhusu kikundi cha kina mama walio na umri wa zaidi ya miaka 50 kutoka kaunti ya Kirinyaga ambao sasa wameamua kucheza mpira kama njia moja ya kufanya mazoezi ya kupunguza uzito na kuimarisha afya zao. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Aha. So nikipiga makofi una turn, eh? Nikipiga tu makofi una turn, eh? Haya, twende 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 twende. Haya, turn. Haya, twende hivyo, twende hivyo.
Huenda msemo kuwa mazoezi hayajui umri ndio uliowapa kina mama hawa motisha ya kufanya mazoezi haya.
One. One.
Unapofika hapa, huenda ukafikiri kuwa ni timu fulani ya soka ya kina dada, ila sio. Mazoezi yao ni kwa manufaa tu ya kuhakikisha kuwa miili yao inasalia kuwa sawa. Rose Mutema ambaye ni kiongozi wao anasema kuwa walianza mazoezi baada ya baadhi yao kugundua kuwa walikuwa wazito kupita viwango vinavyopendekezwa.
Juu tulikuwa tunasikia tuko overweight, wengine walikuwa wanasema wako 99 kilograms, wengine wanasema wako 80 na tunataka tukue 65.
Hapo ndipo waliamua kuanza mazoezi na wakasaka huduma za mkufunzi mmoja mtaani ambaye amegeuka sasa na kuwa mwalimu wao wa soka.
Na sasa ndio tulianza, tukapata, tukakuja kwa uwanja, tukaanza kucheza, tunafanya football na mazoezi kidogo kidogo,
Susan Kagwi ni mmoja kati ya wachezaji wa timu hii ya kina mama. Anasema kuwa lengo lake ni kupunguza uzito hadi kilo kama 65 hivi.
Tulisema tuanze hii kikundi sababu at least miili yetu iwe na afya, na tunataka tumobilize wamama wale wengine waungane na sisi ndio tuweze kuendelea, tuwe na afya nzuri. Maugonjwa kwanza hiyo iwe kando na sisi, na tuwe timu kubwa ambayo tutakuwa tunaenda kucheza na wale wengine.
Japo pia kwa wengine kuweka mwili ukiwa na umbo nzuri ni njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba mabwana zao wanakuwa waaminifu kwenye ndoa.
tukue at least wamama wanaonekana wako size nzuri, na hata wabwana wasitupotee wakienda kutafuta wasichana wadogo.
Mkufunzi wao anasema kuwa tayari wamejisajili kama kikundi, ila changamoto sasa ni baadhi ya vifaa muhimu vya kuwasaidia kwenye mazoezi.
Wamama wengi ambao wamekuwa hapa, wengi hawakuwa wanaweza kutembea kwa ubali, kupanda milima na kuinama, lakini kwa sababu ya mazoezi ambayo tumekuwa nayo muda wa miezi miwili, wengine hata wamefurahia. Walikuwa wanasema kwamba coach, ni vizuri tuwe na siku kama mbili, sababu watu tunakutana siku moja per week every Wednesday. So hiyo ndio tumaini letu, na tunaomba hata wahisani waweze kutusaidia. We don't have a uniform.
Timu hiyo ya kina mama wa umri wa kati ya miaka 40 na 65 hukutana kila Jumatano katika uwanja wa shule ya St Anne's iliyo eneo la PI, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga.